Well, Amina mke wa Ali Kiba amefunguka na kueleza sababu zake binafsi zilizomfanya ashindwe kuwepo kwenye sherehe, lakini pia hata kutokuposti ishu yoyote kuhusiana na ile album listening party iliyofanyika usiku wa jana pale maeneo ya Serena Hotel jijini Dar es Salaam. Of course maswali ni mengi sana kwa mashabiki mara tu baada ya kutomuona mke wake Ali Kiba kwenye ile party, na kama unavyofahamu ni jambo kubwa lile, kwa hiyo familia inapaswa kuwepo, lakini Amina hakuwepo kabisa kwenye lile tukio. Lakini ukiachana na kutokuwepo, bali pia hajaonyesha support yoyote ile katika kuposti, kwamba anaposti ile cover tangu Ali Kiba alivyoitambulisha, ilikuwa tarehe 29 mwezi wa 9, alivyoitambulisha pale, alivyotambulisha ile cover, lakini pia akatutambulisha jina la hiyo albamu yake kwamba Only One King. Lakini Amina hakuonekana amefanya kitu chochote kile, hakuzungumzia cover wala hakuzungumzia issue ambayo ilifanyika siku ya jana. Maswali ni mengi sana watu walikuwa wanajiuliza, na bahati nzuri na yeye kupitia Insta story yake siku ya leo ametoa nafasi kwa mashabiki waweze kumuuliza maswali, na miongoni mwa maswali ambayo aliulizwa Amina kutoka kwa mashabiki ni aina hiyo kwamba kwa nini hajamsupport, kwa nini hajaonekana, na amekuwa akijibu kila kitu, amekiweka wazi kabisa na amezungumza. Mnamfahamu Amina ni mtu si mtu wa mitandao, ni mtu wa kimya sana. Yani yeye pale kwa mume wake ni kwamba amemuoa, yani tuseme ameolewa na Ali Kiba, hajaolewa na kazi ya Ali Kiba, na ndio maana hauwezi ukamwona kwenye mziki, yani hivi ni mtu wa mbali sana. Lakini sio kwamba hamsapoti kwa habari ya kusikiliza na kumshauri ama ni nini, lakini amejiweka mbali kabisa, kwa sababu hata hapa pia katika haya maswali kuna aliulizwa kuhusiana na track fulani hivi kwamba huo wimbo una na namba 14, track namba 14 unaitwa Utu, kwamba aliambiwa kwamba huu wimbo ni kwa ajili yako, kama umeupenda zaidi, akasema hivi umesikiliza wimbo wa Tamba. Kwa hiyo naelekea amezisikiliza nyimbo zote 16, na katika kumshauri labda alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kusikilizishwa zile nyimbo hata kabla hazijatoka studio ama kabla hazijazinduliwa na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo Ali Kiba ni mtu ambaye Amina ni mtu ambaye anamsupport sana mume wake, lakini ni mtu ambaye yuko low key, ni mtu ambaye hataki kabisa kujionyesha, na ndio maana maswali kama haya huwa yanakuja kutoka kwa mashabiki kwamba Amina hayuko sawa na mume wake, ama ni kitu gani ambacho kinamfanya awe mbali, na wengi kufikiria vingi sana vibaya, jambo ambalo si sahihi. Amina kupitia Insta story yake aliandika maneno fulani hivi ambapo chini yake aliruhusu maswali sasa watu waweze kumuuliza, na kila mmoja aliweza kuweka swali lake pale. Bi Amina akajibu na yote akayariposti, kama sio yote bali ni basi ni kwa uchache, lakini amepata kuelezea kwa undani kabisa sababu ama majibu ameyatoa kwa undani zaidi. Aliposti kitu akakiandika, never be afraid to raise your voice for honest truth and compassion against injustice, lying, greed. The truth always come out in the end, no matter how hard you try to hide or stop it. Akimaanisha kwamba yani usiogope kupaza sauti yako na kuwa mkweli, kwa sababu ukweli siku zote utakuja kufahamika bila kujali umefichwa kiasi gani ama kuzuiliwa kiasi gani. Sijajua alikuwa na maana gani kuandika huo ujumbe, lakini pale ambapo alisema watu wamuulize maswali ndio watu wakamuuliza. Kuna huyu wa kwanza hapa aliuliza kwamba can you give out the name of your second born? Alikuwa anamwambia kwamba je, unaweza ukanipa jina la mtoto wake wa pili? Alafu akamposti pale mtoto ila akamficha yale macho na uso, akaandika Kamran. Kwa hiyo hili ndio jina lake. Of course siku ile alitambulishwa, sema huyu labda tu hakusikia. Lakini kuna huyu mwingine alimuuliza kwa nini haujaposti cover ya albamu ya mumeo? Alafu yeye alichokifanya hapa aliposti sasa ile cover, kwamba alivyoulizwa kwa nini hujaposti. Lakini nyingine hapa aliulizwa why huonyeshi support kwenye kazi yoyote ya Ali Kiba? Amina akajibu internal support is much appreciated. Yaani anamaanisha kwamba ile support ya ndani ya moyo ndio kitu ambacho kinakubalika kuliko ya machoni. Unajua bana, watu katika familia, labda ingekuwa ni shabiki ama watu tu wa mitandao ni sawa, lakini mtu mke na mume, ina maana anaanza kuonyesha support tangu ndani, kwa maana kwamba ni watu ambao wanashirikiana sana. Kwa hiyo anakuambia internal support, ile inner support kutoka ndani ya moyo na kifamilia zaidi, namna wanavyokaa na kushauriana na kusapotiana wenyewe, si lazima ionekane kwa nje. Kwa anajaribu kutuambia kwamba hata kama msipoona huku, yani si haimaanishi kwamba mimi simsupport ama sionyeshi ushirikiano wowote. Kama ingekuwa sipendi mziki basi nisingeolewa na yeye, unajua, ama ningekuwa sifuatilii kazi zake basi asingekuwa hapo alipo. Unajua mwanamke naye ana asilimia zake katika mafanikio ya mwanamume. Kwa hiyo katika kazi pia wanaume huwa wanapenda sana Ushauri wa namna hiyo na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo amesema internal support is much appreciated, kwa maana ya kwamba yeye anampa sana support mume wake, lakini sio ya show off. Yani usitegemee kumuona Amina ataposti makava, ataposti nini nini nini, kama vile Tanasha na Diamond walivyokuwa kwenye mahusiano. Namuona hata Diamond alikuwa hamsupport Tanasha kwenye kazi zake. Sielewi alikuwa anasapotiana vipi, lakini tumeona mahusiano mengine watu wanasapotiana sana hata kabla ya kitu kutoka. Tumemwona, okay, mfano mzuri ni Rayvanny pamoja na Paula. Paula anajua hata ratiba zote, hata za huyu msanii aliyesainiwa juzi, tunamuona Paula naye anajitahidi kweli kuposti kazi zake. Issue yoyote iwe wimbo mpya iwe ni nini, anamsupport sana Rayvanny kwa namna moja ama nyingine. Lakini Alikiba na Amina ni watu ambao kwenye ndoa, not all relationship, but ni watu ambao tayari wana familia, wana watoto wawili sasa hivi, ndoa yao ina miaka, lakini ndo hivyo, ni watu ambao wanakwambia internal support ndio kitu kizuri zaidi, na ndio maana hata umuoni vile vile Alikiba akimuexpose sana mke wake, ni mara chache sana anamposti na hazikai sana anazifuta. Huyu Amina ndo kabisa kabisa hujawahi kuona hata wimbo wa Alikiba kwenye post, kwenye page yake, hujawahi kuona chochote kile, kwa anakwambia anamsupport ndani ndani, sio lazima mambo yote yaonekane. Kwa amejibu tu hivyo kwamba internal support is much appreciated. Kuna huyu hapa alimuuliza kwa nini wewe mwanamke mzuri umekubali kuolewa na msanii? Alafu akaweka pale vimoji, Amina akaweka vimoji vya kushangaa fulani hivi. Anajaribu kulishangaa hilo swali kwamba wewe ni mwanamke mrembo afu umekubali kuolewa na msanii. Sasa kwani wasanii wanatakiwa wasioe watu warembo ama ni vipi? Lakini love doesn't ask why. Kisha mpenda mtu no matter anafanya nini, unajua no matter yuko na kazi gani, no matter yuko vipi, love is love. Kwa hiyo yeye alimpenda Alikiba kama Alikiba, sawa, angeweza kupenda na kazi yake na ndio maana amekubali kuwa naye, lakini hili swali sidhani kama hata mimi ningeweza kulijibu kwa sababu hiki kitu jamani ni internal, yani ni nafsini kwa mtu. Sometimes unashindwa hata kulitoa jibu kwa njia ya maneno, the way you feel inside, unajua eh? Sasa mwingine hapa aliuliza kwamba why you didn't appear to your husband album part. Alimuuliza kwamba kwa nini haujaonekana kwenye I mean kwenye your husband album party, yani kwenye party ile ya listening ile ya album ya mume wako. Akajibu Amina akasema explained so well Millard Ayo Amplify at Millard Ayo. Anasema kwamba imeelezewa vizuri sana na Millard Ayo Amplify. Sasa hapa anaeleza kwa sababu ile issue nzima ilikuwa live kupitia Clouds FM na Millard Ayo ndo alikuwa kama host ama MC pale, unaona. Kwa hiyo ilikuwa imeruka live. Sasa pengine ilikuwa kimeruka kwenye kipindi cha Amplify cha siku ya jana, ama pengine kitarushwa tena kwenye kipindi cha Amplify labda leo ama ni wapi sijajua, lakini hapa hakutaka kueleza zile sababu ambazo zimemfanya yeye asiwepo, kwa sababu tumemuona mama wa Alikiba siku ya jana kwenye interview alieleza akasema kabisa yeye amejitoa kwenye hayo mambo, hawezi kuyazungumzia kwa sababu yule ni mke na mume. Kwa hiyo kuna uwezekano labda Alikiba alimwambia baki na watoto ama ni vipi. Kwa hiyo alisema mimi siwezi kuzungumzia, ni wao wenyewe wanafahamu sababu zao binafsi, kwa yeye haelewi na akaliacha kama lilivyo. Lakini Amina alivyoulizwa amesema explained well, so well. Sasa huenda anamaanisha mama kila alichokizungumza ndo hiko hiko, ama pengine kuna cha ziada ambacho hatujakisikia, I don't know, lakini tunaamini kwamba yale aliyoyasema mama mkwe, mama yake Alikiba kuhusiana na kutokuwepo kwa Amina, kwamba huenda wamegawana majukumu, kwamba si lazima wote familia yote tuwe kule, afu kizingatia na mtoto mdogo, party ilifanyika usiku na pia yupo Kenya, kwa hiyo labda anasubiri kwa sababu kuna uzinduzi mwingine utafanyika siku za hivi karibuni kule Nairobi, Kenya kule. Alikiba ameona haifanye kule kwa wakwe pia. Kwa hiyo tunajua kule yupo pia Amina, kwa labda atahudhuria kwenye hiyo labda, na hapo sina uhakika kwa sababu Amina si mtu wa mambo hayo kabisa. Kwa I don't know, lakini ndivyo alivyojibu. Huyu hapa aliuliza akasema, una plan to vie what seat and which part during election? Unaona, alimuuliza masuala ya uchaguzi chaguzi, then akacheka akaandika ai. Mwingine alikuja hapa akauliza akamwambia, I like the way you are so private with your life, endelea mwaya kuishi maisha yako. Amina akajibu akasema privacy is everything, live it and stay low key. Anamaanisha kwamba usiri ndio kila kitu, hebu ishi hivyo, lakini pia jaribu kukaa kimya kimya, so kila kitu basi kiwe unakiexpose. Na hata Zari pia amezungumzia, nimetoka kusogezea hiyo habari, kwa maana kwamba anakuambia usione kimya kwamba ameacha, yani haexpose mambo yake na issue nyingine kama hizo, kahisi labda hana mafanikio anayoyapata ama hana kazi ambayo anaifanya, ni kwamba tu ameamua kuishi low key ili kuepukana na mabalaa ya mitandaoni. Kwa hiyo Amina naye amekuwa ni mtu aina hiyo, anakuambia privacy is everything, usiri ndio kila kitu, unatakiwa uyaishi hayo, yani uishi ndani ya usiri na kukaa ile kimya kimya, stay low key na issue nyingine kama hizo. Haya, Amina ndo siri ya mafanikio yake jamani, ana stay low key, ni mtu ambaye anadili sana na privacy kuliko kitu kingine ambacho unakijua. Huyu hapa akasema I love you Amina. Amina akajibu akaandika love you all. Huyu hapa akasema nyimbo yako pendwa kwenye albamu ya mumeo ni ipi? Amuuliza nyimbo yako pendwa ni ipi katika nyimbo 16 zile. Amina akajibu akasema zote, yani ni pipi, yani kwa maana kwamba zote nyimbo zile ni tamu. Mwingine akaja hapa akasema tunataka kukuona Bongo tena. Where are you mama? Upo kimya kama haupo, but I love you. Unaona, Amina akamjibu akamwambia nipo behind the scene, I love you too. Shabiki anamwambia anatamani kumuona tena Tanzania, anatamani tena kumuona huku Bongo. Na unafahamu Amina hata akija Bongo hauwezi ukajua, akiondoka hauwezi ukajua. Si mtu yule kwamba akiwa airport anapiga picha, akifika da Bongo da, nanilia kwa Alikiba anapiga picha. Yani si mtu wa hivyo kabisa kama vile ambavyo tunawaona watu wengine. Kwa anakuambia yeye yuko behind the scene tu. Yani yuko behind the scene, yani ni kama yule shooter, kwa maana kwamba wale anaowashoot ndo wanaonekana, lakini yeye hauwezi ukamwona even a single day. Anyway, huyu hapa alimwambia rate the album, kwamba yani hebu tupe kiwango cha album iko vipi. Amina akasema 100%, yani 100, yani 100 ya 100, kwa maana kwamba albamu imekaa poa sana, nyimbo zote ni konki. Mwingine akamwambia nakupenda sisa Amina, tunajifunza sana juu ya maisha yako, kuishi bila maonyesho, Allah akusimamie. Amina akajibu amen, thanks, Mungu atusimamie sote. Mwingine akamuuliza kwamba ni product gani anayoitumia kwenye ngozi yake, unaona, akamtagi pale Minama Word. Mwingine hapa alimwambia track 14 Utu was it dedicated to you, anamwambia yani ule wimbo namba 14 ni yani dedicated, yani ni wewe, yani hata sielewi niizungumzieje. Lakini Amina alimjibu akamwambia have you listened to Tamba, yani kwamba unazungumzia hiyo Utu hivi umeshasikiliza Tamba wewe the way ilivyo, kwamba ndo useme labda ndo ile dedicated ama ndio wimbo wangu pendwa ama ni vipi, unaona? Kwa ndo hivyo bana, yani kwamba yani tuseme umemhusu yeye, kwa maana kwamba yani ukijaribu kusikiliza maneno ya ndani ya ile wimbo wa Utu kwamba dedicated, yani ni kama inakugusa ama inakulenga wewe ama ni vipi. Sasa kamuuliza je, umeshaisikiliza Tamba? Kwa inamaanisha ule wimbo wa Tamba ule ndo kidogo kule kuna dedication kuhusiana na yeye. Lakini mwingine hapa anasema unamuinspire sana mke wangu, umenifanya nikufuatilie na kujifunza as a husband. Ehe. Amina akamwambia honorary, yani anahisi kama ni mtu ambaye ameheshimishwa fulani hivi. Huyu hapa anasema well, haya ni tayari nimeshayasoma. Of course ndo kitu ambacho ndo maswali na majibu yake Bi Amina, kwa maana kwamba ameulizwa hayo yote na ameweza kuyajibu sababu iliyomfanya yeye asiwepo, lakini pia sababu iliyomfanya yeye asimsupport. Anakuambia sio kila kitu lazima kionekane, ila ndani ya nafsini mwake namna anavyoishi na mume wake na maisha yao ndio kitu kinachomata zaidi. Ile internal support ndio kitu ambacho kinakubalika zaidi kuliko hizi show off, show off, show off na mambo mengine kama hayo. Na wale ambao hatujamuona basi tutarajie huenda atakuwepo, kwa sababu uzinduzi huu bado unaendelea pia kule Kenya utafanyika pia. Kwa hiyo labda tutamuona, I don't know, ngoja tuendelee kusubiri, lakini hiko ndiko ambacho kimetokea kwenye Instagram page ya Amina leo. Hebu drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii Mary Jose.